Hali gani mpendo wangu unaifuatilia kipindi chetu cha filamu kwa simulizi iliyoandikwa na mwandishi Adam Swedi inayoenda kwa jina la Boss Toto. Natumaini uko poa kabisa, na kama kuna mawili matatu ambayo umeyapitia si mazuri kwa upande wako kwa leo, nikupe pole, na kama kuna mazuri umefurahia nikuongezee mengine mazuri zaidi ya wewe kufurahia. Cha msingi ni kukaribishe katika kipindi chetu ndani ya Waswahili TV, kipindi kinachoitwa Filamu kwa Simulizi, kipindi ambacho kinakusanya filamu zilizoandikwa na waandishi mbalimbali, lakini pia zinaletwa kwenu kwa mfumo wa simulizi. Naitwa Elizabeth Michael, na kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Waswahili TV. Nenda kabonyeza alama ya kengele, ama kama umeona neno subscribe kabonyeze pale, itakuwa sasa unaweza kupata updates zetu kila tunapokuwa tumerusha kipindi cha filamu kwa simulizi. Nikukumbushe nyuma kidogo tulipokuwa tumeishia, tulikuwa tumeishia pale ambapo Masu anahangaika kumkwepa yule mtoto Eliza ambaye naye kumbe ni mjanja bwana, anabaki nyuma, lakini anapoona Masu anataka kuondoka naye anamshika mguu. Lakini upande wa pili huku tunamwona Mama Eliza na Mr. Ndewa wakiwa wanahangaika juu ya mtoto wao. Mr. Ndewa anasema, sasa mke wangu, muda unazidi kwenda na wewe unasema umechoka. Sasa unahisi tutampata kweli kwa hali kama hiyo? Na mkewe anajibu, mimi nimechoka, yaani hapa siwezi kwenda kokote, miguu yangu yote inawaka moto na nikimfikiria mwanangu huko aliko wala sijui yupo katika hali gani. Mi naona hapa ni bora twende tukaripoti kituo cha polisi. Mr. Ndewa anabaki kimya huku akimwangalia mke wake, na mke wake alikuwa amekaa chini tu, msikilizaji wangu, na anatoa machozi. Sisi wenyewe tunajua pale mwanamke anapokuwa ana uchungu juu ya mwanae. Kwa hiyo Mr. Ndewa anachanganyikiwa, anamwaza mtoto, anawaza hali ya mkewe, kwa hiyo anaondoka moja kwa moja kuelekea polisi. Lakini tukirudi upande wa pili, kati ya Masu na Eliza bado kuna sekeseke kubwa. Masu hamuelewi yule mtoto na yule mtoto pia anamganda Masu kana kwamba anamfahamu. Kwa hiyo Masu anapotaka kuondoka mtoto anamfuata, naye Masu anang'ang'ana sana kwenda kumwacha sehemu, yani kama vile ambwage tu, anatamani kufanya hivyo. Lakini Eliza bado anamfuata nyuma, anambeba, anambwaga sehemu, lakini yani anatamani hata sijui amfanye nini ili aweze kuachana na yule mtoto aendelee na mambo yake. Anafanya hivyo kiasi kwamba hata polisi yuko busy na mambo yake, anatokea anamkuta polisi, anaamua kumuuliza kutokana na kile alichokuwa anakifanya. Ehe, kwa nini unamtupa mtoto pale? Eliza anajibu, afadhali afande umekuja, wewe mimi ni baba yangu. Afande anamgeukia Masu na Masu anaonekana akiwa ameyatoa macho yake kwa kupigwa na butwa. Tena ni mzazi wangu kabisa. Masu anashindwa kuvumilia, inabidi na yeye aongee. Msikilizaji, we mtoto wewe, mimi unanijua wewe? Afande anamcrush Masu na kumruhusu mtoto aongee. We tulia wewe. Ehe, mtoto endelea. Eliza anaongea tena. Sasa mimi hapa hanitaki, ndio maana anataka anitupe ili yeye akaishi mwenyewe. Masu anaendelea kumwangalia Eliza huku akiwa ametoa macho, yani haelewi mtoto Eliza anachoendelea kukifanya, yani anaona ni mapicha mapicha kiukweli. Basi Masu anasema, wallahi wabillahi, mimi ni Muislamu afande. Mama yangu alienda chini ya ardhi hii hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na malaika wake. Mimi huyo mtoto wala simjui, simtambui na wala simfahamu. Afande anamwangalia na kusema, ninyi ndio watu mnaowanyima watoto wenu haki zao za msingi, na huu unaofanya hapa ni unyanyasaji wa watoto na ukatili dhidi ya watoto wao. Sasa utaenda utaongea vizuri kituoni. Afande anaongea huku akimkamata na kumfunga pingu na kwenda naye kituoni, huku mtoto akifuata nyuma na anaelewa kila kinachoendelea. Mtoto ni mjanja sana, msikilizaji. Sasa hapo msikilizaji, unaweza ukajiuliza, huyu mtoto ni mdogo, takriban miaka 5, mtoto wa kike, hivyo vyote anavyovifanya Ina maana anaelewa ama kuna undugu kati yao ama ana matatizo ya akili? Yaani kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unaendelea kujiuliza. Lakini tukirudi upande wa baba yake na mama yake ambaye ni Mr. na Mrs. Ndewa, wanaendelea kusimamisha watu barabarani, wanaonyesha picha ya mtoto wao, wanaendelea kuhangaika kumtafuta bila mafanikio, lakini wanamtafuta kwa namna ya kusema basi tuulize watu, basi tuonyeshe picha. Yaani wamechanganyikiwa. Kwa wanaamua waonyeshe watu picha huku wanaelekea kituo cha polisi. Basi tunaona upande wa kituo cha polisi ambako Masu na Eliza wote wamefika hapo, ikiwa yule askari alimkamata Masu ili kuelekea kituoni hapo. Masu anaendelea unajua habari za maaskari jinsi wanavyotreat wahalifu. Kwa basi yule askari anamuona kama vile Masu yule ni mwanae na hamtaki, hataki kumlea kutokana na hali ya maisha labda, kwa anaendelea kumhoji kwa namna ya ukali sana. Anamuuliza, kwani wewe kijana unaitwa nani? Masu anajibu, mimi naitwa Masu afande. Askari anamwambia, changamka wewe, ongea kama mwanaume, sio unabanabana pua hapa, sema kwa sauti, unaitwa nani? Masu anajibu, naitwa Masu. Askari anamwambia, Masu? Masu nani? Masumbuko. Masumbuko nani? Masumbuko, yaani mimi mwenyewe ni Masu na baba yangu ni Mbuko. Kuna jina kama hilo? Ndio kwanza ninalo mimi mkuu. Haya, na la babu yako? La babu yangu ni lipi? Kwani la babu yako ulijua? Nalijua. Haya, litaje. Lipi afande? Lipi? Unaniuliza mimi? Mbona unanichanganya na kunipotezea muda wangu wewe? Masu inabidi amwelekeze afande. Anamwambia, afande, mimi babu yangu anaitwa Lipi. Kwa kuwa afande hayupo mwenyewe, msikilizaji, inabidi afande mwingine aingilie kati ili kumwelewesha. Anamwambia, afande, hapo nimemwelewa. Yaani huyo mwenyewe anaitwa Masu na baba yake ni Mbuko na babu yake ni Lipi. Afande wa kwanza inabidi aelewe. Anamwambia, kwa hiyo wewe ni Masumbuko Lipi? Masu anajibu, ndio afande. Ehe, kwa nini ulitaka kumtupa mwanao? Masu anajibu, afande, naomba niongee ukweli uliopo. Masu bwana ilibidi aeleze kila kilichotokea juu ya yule mtoto, aeleze mapicha picha yote kwa sababu yeye mwenyewe pia haelewi. Askari akamwambia, wewe unaitwa nani? Anamuuliza sasa mtoto yule, wewe unaitwa nani? Hebu nitajie majina yako yote matatu. Na yule mtoto Eliza bila uoga wowote anamjibu afande, mimi naitwa Eliza Masumbuko. Unanielewa hapo msikilizaji? Askari anamgeukia Masu na kumwangalia, na Masu anaonekana akitikisa kichwa kwa kusikia hilo. Askari anarudisha shingo yake kwa Eliza na kumuuliza tena, hivi ni kweli huyu ni baba yako kama usemavyo mwenyewe? Eliza anapoulizwa swali hilo anamwangalia Masu na Masu anaendelea kumsikiliza kwa makini sana mtoto huyo. Anamwangalia Masu na anajibu vizuri tu, anasema ndio, ni kweli na ni baba yangu mzazi kabisa. Askari bwana inabidi amgeukie Masu na kumwangalia, na Masu anaonekana akimwangalia afande huyo. Afande anamwambia Masu, unataka kuonja joto la jela sio? Kwa nini uthubutu kutudanganya? Hivi unajua tukipeleka kesi hii mahakamani utashutumiwa kwa makosa mangapi? Kwanza umefanya unyanyasaji kwa mtoto, pili umefanya ukatili kwa mtoto, na tatu umethubutu kutudanganya sisi askari. Masu inabidi ajibu, afande, sio kweli, Mungu ndio ushahidi wangu mimi. Askari anamuuliza askari mwenzie sasa, vipi kopro, tumpeleke ndani huyo? Afande akamjibu, huyo afande ni bora tumwache asitujazie sera yetu, ila tumpe onyo. Wewe kijana, tunakuacha uondoke kwa huruma zetu, ila ole wako tusikie huyu mtoto umemtupa. I say, ndio utajua kwa nini tunaitwa chombo cha dola. Na askari wa kwanza naye anajibu, haya, mshike mkono mwanao na uondoke.
Ondoka naye sasa hivi, hatutaki kusikia jambo lolote, na tayari sura yako tumesha crime. Sasa ulete uhuni ndio tujue vizuri. Masu inabidi amshike mtoto, msikilizaji, na aondoke naye kwa sababu hana la kufanya. Wakati Masu na Eliza wakiwa wanatoka upande wa pili, lakini mbele Mr. na Mrs. Ndewa wanaonekana wakiwa wanaingia katika kituo cha polisi, na anapofika tu anakutana na wale askari na wanawapokea. Habari zenu? Wanasalimiana na askari hao, kisha askari wanaendelea kuuliza, ehe, kilichowaleta? Mr. Ndewa anajibu, samahani wakubwa, ila mimi naitwa Mr. Ndewa na huyu ni mke wangu. Sisi bwana tumepotelewa na mtoto wetu. Baada ya kusema hivyo, wanaonekana askari hao wakiangaliana na kujikuta wanauliza swali moja kwa pamoja, wa kike? Mr. Ndewa inabidi ajibu, ndio afande, ni wa kike, picha yake hii hapa. Askari wa pili anajibu, toba, anaitwa nani? Mr. Ndewa anamwambia anaitwa Eliza. Askari wanaangaliana kwa haraka, mmoja anatoka nje na kuchungulia na kurudi ndani. Unajua msikilizaji, anatoka nje anahisi maybe atawaona Eliza na Masu, kwa kuwa ile picha anayoonyeshwa ni ya mtoto Eliza mwenyewe. Askari anasema alikuja hapa na jamaa aliyejitambulisha kwa jina la Masu, sijui mnamjua? Mr. na Mrs. Ndewa wanaangaliana na kuuliza kwa pamoja, Masu? Msikilizaji wangu, naomba leo tuishie hapa. Ulikuwa na mimi Elizabeth Michael Kibona katika filamu kwa simulizi. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kulike, usisahau kucomment. Kama kuna jambo unataka kuliongea, weka comment yako pale chini, na kama umependa weka like yako. Lakini vile vile kwa wale ambao bado hamja subscribe channel yetu ya Waswahili TV, nenda pale kaguse alama ya kengele, subscribe ili uweze kupata updates zetu kila tunaporusha kipindi. Mimi ni Elizabeth Michael, mpaka wakati mwingine, bye bye.